Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na wenzangu wa kutoka Kaya Wellness tunamshukuru kaka Nasir kwa kuja na sisi mpaka hapa, lakini pia nawashukuru na nyinyi kwa kutuvumilia, kwa kutusubiria. Leo tumefanikiwa kutoa zakatul mal katika huu msikiti wetu wa Riadha ulikopo hapa kijijini Ndumi, ambao upatikana hapa Pande katika mkoa huu wa Tanga. Tunawashukuru pia kwa watu ambao wamefanikisha sisi mpaka kufika hapa, kiongozi wetu, shehe wetu na pia imamu wetu wa huu msikiti, lakini zaidi na nyinyi wakina mama kwa kuacha shughuli zenu kuja hapa. Basi mimi nawaombea Mungu na pia nawaombea Mungu viongozi wetu wa msikiti, atujalie mshikamano, kukumbukana. Hata kama mtu hayupo hapa, mtu amepata haki yake. Yani hii ndo hasa mimi nimefurahi. Basi sisi tunawashukuru na tunaombeeni kila laheri. Kuna baadhi ya masuala viongozi wetu wametuambia kuhusu imani, kuhusu mambo ya dini hapa. Tutaangalia namna gani ambayo tutaweza kusaidiana na wenzetu tuweze kuboresha miundombinu.
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia kufika katika nchi yenu ya Tanga Ndumi, na madhumuni yaliyonileta hapa, in fact niliongea na Madam Leila kutokana tunaanza kuja kupanga utaratibu wa kazi tunataka kuja kuzifanya, na akatushauri kwa nije Tanga, na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kugawa zakatul mal. Kugawa zakatul mal si sawa sawa na sadaka. Kugawa zakatul mal ni haki ya kila mtu mwenye kuhitaji, ni amri kwa Mwenyezi Mungu kwa kila mwenye pesa zikizidi kiasi fulani ni lazima awakabidhi wahitaji wachukue. Na sisi tumeona mara hii sehemu ya kuja ni bora tuje Tanga, na Mwenyezi Mungu ameleta kheri zake kwa mmehudhuria, alhamdulillah. Na natumai inshallah wote mliokuwepo hapa mtapata amana zenu. Asanteni sana kuwepo kwa kuja kuchukua amana zenu, kwa sababu hili ni jukumu lilikuwa liko katika mkono wangu, na inshallah leo litakuwa limo katika mikono yenu.
Mungu alichokiwapa nao wamekitoa, na nyinyi tuwashahidi hapa, wale kuja nacho kiko mkononi hapo, sivyo eh? Kimetoka wewe mpaka sawa salamu eh?
Jambo limehitimika vizuri, hatuna budi kutoa hii shukurani, lakini vile vile tumshukuru ndugu yetu Sheikh Nasir, Allah amlipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu amzidishie mapenzi kwetu sisi na kwa Waislamu wengine wenye hali duni na wenye hali njema. Mwenyezi Mungu amjalie kuyatekeleza hayo. Vile vile msafara mzima, Allah awape kila la kheri. Mwenyezi Mungu awaongoze katika shughuli zao. Kwa hali hii tumetimiza moja katika nguzo tano za Uislamu. Alhamdulillah, ndugu yetu Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na wale alioshirikiana nao.